Naamini ukatili upo sana sana, upo upande wa watoto. Upande wa watoto tumekuwa na ukatili sana, hasa wazazi au walezi. Tumekuwa na ukatili, mtoto anajaribu kuja kukutolea matatizo yake, hilo nalo huwa hatulishughulikii kwa wakati. Jingine, bado ubakaji umekuwa ni mwingi, unajitokeza sana hasa kwa watoto. Naamini na hata kina mama ili lipo pia, upo huo unyanyasaji au udhalilishaji. Sasa naweza nikasema kwamba ili kuondoa ili tatizo la ukatili, hapo napo naweza nikarudi tu kwenye nani, maana ndio maana nitangulia hapo mwanzo kusema kwamba ili tunani tuondoe ili neno ukatili wa kijinsia au wa ubakaji na nini, naamini wazi kwamba turudi kwenye imani, tuwe na imani, na tukiwa na imani naamini huwezi kufanya jambo lolote ambalo litakuwa ni baya kwa mtu yeyote, hasa awe mwanamke awe mwanaume awaye mtu yeyote yule, huwezi kufanya kitu ambacho ni cha ukatili. Kwa hiyo turudi kwenye imani. Tukikaa kwenye imani zaidi, hasa makanisani mwetu, misikitini kwetu, naamini ili wazo tutalitoa, halitokuwepo.
Nikisikia neno ukatili naenda moja kwa moja kwenye ukatili wa kijinsia.
Ukatili wa kijinsia. Na ni nini hasa kinachosababisha ukatili wa kijinsia?
Mambo ni mengi. Muda mwingine hata mambo ya kazi haya. Mtu anaweza akaenda kuomba kazi, unakuta mabosi wale au wale wakubwa wa kazi wanaomba paka tendo la ndoa. Ule ni ukatili wa kijinsia. Kwa mfano mtoto wa kike anaweza kaenda kuomba kazi, akakutana na wale wakubwa wa ile kazi, wakamwambia paka atoe au wanani washirikiane tendo la ndoa ndio amuunganishe kazi, au akadai pesa amlipe kwanza. Huo nao ni ukatili tu mimi naona.
Na ni nini hasa kifanyike ili kuepuka ukatili wa kijinsia?
Mimi nilikuwa nashauri serikali kwa mfano kwa mtu yoyote atakayefanyiwa hivyo atoe ripoti kwa serikali. Serikali mimi najua itawashughulikia watu kama hao.
Pale ninaposikia labda mtu mzima wa kiume, yani mwanaume anamuingilia mtoto wa kike, hicho kitendo huwa ni cha kiukatili sana.
Na nini kifanyike ili kutokomeza mambo kama hayo?
Kwanza elimu inatakiwa kutolewa. Elimu itolewe kwenye jamii kwamba vitendo vinavyofanyika si sawa. Elimu nahisi ina nafasi yake kwenye maisha tunayoishi.